Katika kaunti ya Kajiado, mizoga za ng'ombe zinatukaribisha katika eneo hili, huku harufu mbaya ikikabakoo hewa safi hapa, ishara tosha ya hali si hali tena kaunti hii. Tunakutana na mzee wa miaka 60 Tom Mwesiae, mkazi wa kaunti ya Kajiado, sauti yake ikiashiria msemo wa Kiswahili lisilobudi hubidi, kwani wakazi wanalazimika kula mizoga ya ng'ombe kama njia ya kukabiliana na baa la njaa.
Kunini ile anaanguka anachinja, anatoa hiyo nyama anachemsha anakula. Si mayai kuchinja wakati tunakufa tunasema wacha tuchinje hii tukule, sababu hakuna namna leo. Hatari, lakini naye hata tumbo hatari.
Sasa kwa sababu unakuta boma ng'ombe imekufa na hakuna chakula, wanakula ile nyama. Na ile nyama pia ina madhara yake, maana huenda ikawa hiyo ng'ombe ilikuwa gonjwa na ikafa.
Kwa upande wake, Jeremiah Sinketi alitaja kuwa ukame unazidi kuhangaisha wakazi wa eneo hili, huku wasijue madhara yanayowakodolea macho kwa kukula mizoga ya ng'ombe.
Tutapata magonjwa sana shauri. Ukiona sasa watu kama wanakula hii ng'ombe inakufa, hii ng'ombe hatujui kama zinakufa ugonjwa ama ni njaa, na mtu ataweza kula hiyo kitu na aanze kuumwa na tumbo. Sasa itaweza tudhuru sisi kama wanadamu. Hiyo kitu inaweza tusababishia hiyo kukimbilia hiyo kitu imekufa ni njaa. Na njaa tusipoangaliwa na njaa juu, saa hizi tunaweza kimbilia pale kuuza mbuzi, ukose kitu ya kula. Na ufike nyumbani watoto wanakulilia, ukimbilie ukule ile kitu imekufa. Utaweza kula hiyo kitu, alafu ugonjwa itaanza kukudhuru.
Wakisambaza chakula cha misaada wikendi, wahifadhi walitaja kuwa baa la njaa kaunti ya Kajiado unazidi kuwa mbaya zaidi, jambo ambalo halijashuhudiwa kote nchini.
La kushangaza ni ya kwamba tulipoingia tu kilomita 1 kutoka barabara ya Namanga kuja sehemu hii, tulikuta mang'ombe wamekufa, wametapakaa zaidi ya 300. Na wananchi, jambo la kushangaza ni kwamba wananchi wa area hii wanakula hizo ng'ombe ambazo zimekufa. Wanang'ang'ana kula ng'ombe pamoja na inzi, ambako pia nataka kuamini na kuambia serikali na Wakenya wanapata magonjwa kutokana na kula nyama za ng'ombe ambao wamekufa.
Hata hivyo, wakazi hao wameiomba serikali kuu pamoja na wahifadhi kuendelea kusambaza chakula haswa mboga na nafaka.
Tunaomba pia wafadhili wanapoendelea kutusupport watutafutie vitu kama maharagwe, wanapoleta mahindi wanalete pamoja na maharagwe ama unga pamoja na maharagwe ama ndengu. Cereals can also be very good for us. So tunashukuru sana na tunaamini kwamba Mungu atatusaidia na kutanyesha na hali hii itabadilika.
Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.
Mkate extra ndio nataka.